Ni uko wapi?
Paten bwana yupo Kigoma huko kwenye show.
Kwenye msanii uko busy. Hivi amepumzika lini yule?
Msanii akaida kabisa. Apumzike aisee. Ni kitu kikubwa.
Nikumbushe ile coincidence ilitokea. Kuna changamoto alipata kwenye show, ni Gongo la Mboto au ni wapi? Mbagala.
Show ipi?
Sauti ikakata stejini.
Ikakauka.
Ilikuwaje?
Ile mimi naona ilitokana na kufanya kazi muda mrefu kwa sababu Paten anakuwa anasafiri sana. Unajua safari zinakuwa zinachosha ile, unakaa kwenye gari muda mrefu, kwenye ndege nini, unaimba upumziki, kwa hiyo sauti kukata ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu kipindi kile pia alikuwa amefululiza sana kufanya show, alikuwa na shows nyingi mno.
Afu umeimba muda mrefu. Cha kawaida.
Yeah.
Nakumbuka nilikupigia simu siku moja hapa nikakwambia unielezee, maana watu wanasema Afande ni kama inamtafuna Paten kwamba ametoa ngoma mpya lakini kama imemezwa hivi na ile ya mwanzo. Bado wasiwasi wa kijana uko pale pale kwamba huenda ngoma zingine zisiende.
Hamna ile, unajua kwa yule msanii mdogo kama yule, unajua ameanza na nyimbo kubwa, ameimba na mtu mkubwa kama vile Zuchu, kwa hiyo nyimbo lazima tu itapata nafasi yani kivyovyote vile. Kwa hiyo hii nyimbo yake ya pili ameonyesha uwezo aliokuwa naye, ndio maana hakufanya collab, na alikuwa na uwezo kufanya collab na watu karibuni wote, yes.
Time.
Kwa hiyo kile ndo ameonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kufanya vile.
Time.